Ndizi, chapati kama unakula wewe.
Mm.
Nilikuwa chakula kikiwekwa mezani, nachukua chakula changu naenda chumbani, kumbe naenda kukimwaga kile chakula.
Mm. Kwa unakula nini?
Walikuwa wananilisha nyama. Chakula changu kikubwa kilikuwa ni utumbo wa mwanadamu, mimba ambayo haijakamilika. Ndio maana huwa nikikumbuka sana huwa naumia sana moyo. Wanasema Mungu anisamehe sana. Baada ya hapo na yote yaliyofanyika, maskini ya Mungu, sikupata hata shilingi 10. Niliteseka maisha yangu ya mwenyewe, lakini bado nilikuwa na nguvu za giza, bado nilikuwa na nguvu za kifrimason. Nikakutana mzee mmoja anaitwa Saandi Chande ambaye ni marehemu, kiongozi mkubwa wa Freemason. Tulimzika pale pale Dar es Salaam.